Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tukiwa hapa kwenye shamba la wafu, ni muda mzuri tunataka kuanza ibada ili kwamba tuweze kusitiri mwili wa marehemu. Lakini kabla tujaendelea na mambo mengine, tutaenda kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele za uso wako, mioyo yetu ikiwa imeumia, lakini hakuna namna, ni Bwana Mwokozi wetu. Amen. Wale ambao wanakuwa na vitabu ya nyimbo za wokovu Kiswahili, tunakamata mwimbaji wa namba 179, 179, 179. Moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo, atakusanya kwa furaha, kwa furaha, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Ulieli, Ulieli, hata neno nzuri la Mungu utakaa wapi? Atakusanya kwa furaha, kwa furaha, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Watu wote, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja, wataimba, wataimba kabisa kwa sauti yangu kumshangilia. Atakusanya, atakusanya kwa furaha, kwa furaha, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Oh, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Ulieli, Ulieli, hata neno nzuri la Mungu utakaa wapi? Atakusanya, atakusanya, oh, kwa furaha, kwa furaha, kwa furaha, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Watu wote, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba, wataimba kabisa kwa sauti yangu kumshangilia. Atakusanya, atakusanya.
Mahubiri na nyimbo na shughuli zote ambazo tunazifanya duniani, kuna siku hayo yote yatakoma, yataisha, lakini tu ni neno la Mungu ambalo litadumu milele. Na wakauliza sasa kwamba wewe ambaye umekataa hilo neno la Mungu, seme utakaa wapi milele? Tujue kama sisi ni wasafiri katika dunia hii, kuna mahali ambapo tumewekewa, na Biblia inasema hakuna mtu ambaye atamuona Mungu akiwa na huu mwili wa nyama tunavaa. Lazima huu kwanza uoze, lazima huu kwanza usiondolewe, ili kwamba upokee mwili wa utukufu ambao utamuona emu Mungu wetu. Amen, amen. Kwa hiyo tuwe hapa na tuwe tunafarijika na kusikia maneno ya Mungu kwamba tuko wasafiri waenda mbingu. Duniani tunaishi ni kwa muda kitambo tu. Hata kama ungeishi miaka 100, miaka 1000, kuna siku moja tu utaiacha hii dunia. Amen, amen. Sisi tunafananishwa na maua. Maua yanachipuka asubuhi, mchana. Wakusanye Yesu watume
Wende mbio usichelewe, macho yako
Bwana Yesu.